3, 14, 15, 16.
Mtazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart, hapa tuko brooding area ya mteja wetu. Leo tumepokea vifaranga 1100 ambapo tumefanya maandalizi ya kwanza. Kabla hujapokea vifaranga, lazima uhakikishe umewasha mkaa, na kama una umeme basi uwashe zile infrared heating bulb ili chumba kizima kipate joto. Baada ya hapo unaweka maji, na maji ni vizuri ukachanganya na glucose. Baada ya hapo uhakikishe una chakula ambacho ni starter. Unaweza ukatumia starter ya broiler ama starter ya layers. Kwa hiyo hiyo starter itasaidia kuku wako wakue, wapate nguvu, wapate energy. Lakini kingine, hakikisha maeneo yako yote ni masafi. Baada ya kufanya hayo maandalizi, sasa kama wakala wako ameshakupigia kwamba njoo upokee vifaranga, unaenda unapokea vifaranga. Ukishafikisha site au eneo unalotegemea kufugia, basi unachofanya ni kuanza kuwaweka vifaranga wako ndani ya brooding area ulioandaa. Kama unatumia cage hizi za Mkulima Smart Economy Chicken Cage, basi utawaweka ndani ya hizo cage ambapo wataanza maisha mapya. Lakini kitu cha kuzingatia, joto ndo kitu cha kwanza. Unaweza ukawanyima chakula, ukawanyima maji, lakini joto, na joto kwa siku ya kwanza walau ifike 32 degree centigrade au 33. Kadri watakavyokuwa wanakuwa ndio ile joto litakuwa linapungua kulingana na tabia za kuku, na wewe utakuwa unaangalia. Na ni vizuri ndani ya hilo eneo ukinge au uweke tent ili lile joto liwe confined, liwepo pale lisitawanyike, ili usitumie nguvu kubwa. Lakini pia vifaranga wanataka mwanga na hewa. Usije ukafunga moja kwa moja wakakosa kupata hewa, wakakosa kupata mwanga. Hapo vifaranga wako hawatakula chakula vizuri, wala hawatakunywa maji kama inavyohitajika. Kwa hiyo hapa mteja wetu anaendelea kulea vifaranga wake 1100, na sisi kama Mkulima Smart tutakuwa tunapita mara kwa mara kuangalia maendeleo ya hawa vifaranga tuliopokea leo. Asante sana na karibu sana Mkulima Smart.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.